Maana gani Dr. Mo?
Sisi ni vikao vingi, utekelezaji hakuna, unanielewa? Yaani utekelezaji hakuna. Yanga vikao vichache, utekelezaji mkubwa, ndio maana Allan Okello amemchukua. Sisi tukiwaambia ukweli watu wataona sisi ni wabaya. Hebu niulize swali, tumetolewa Mapinduzi Cup, tumekosa ngao ya jamii, ligi kuu tutachukua
Itakuwa ngumu.
Hiyo CAF Champions League tutafika wapi? Kwa maana yake tunataka tufanye maboresho makubwa. Kuna mabadiliko ya kiufundi, kuna mabadiliko ya kiuchezaji, lakini pia kuna mabadiliko ya kiutawala. Unaelewa? Wakati juzi tunafungwa pale Amani New Complex, mimi niliongea na mwenyekiti wa bodi, kama mwenyekiti wa bodi Magori, unaona lakini akaniambia tutafanya maboresho. Maana yake yeye mwenyewe anaamini klabu yetu bado,
Bado
ndio maana alisema tutafanya
maboresho. Mmefungwa umesema na under 20, na tukiangalia wachezaji ambao walikuwemo ndani ni majina makubwa kwa upande wenu. Ni wachezaji ambao hawakidhi viwango vya kuendelea kuwepo kwenye klabu ya Simba kwa sababu usajili wao tuliona wengine waliimbwa vizuri na mkasema msimu huu kitaumana.
Yaani sisi tuna timu nzuri, lakini wachezaji wanavyocheza kama vile wazito, fitness level haipo, hawajitumi, hawajitoi, mtu akipoteza na mpira hakabi, yaani ni kama hatuko tayari kushindana. Ukiangalia siku ile pumzi imekata dakika 15. Pumzi imefanya Yaani tunafikiri mimi ni veterani.
Imekata.
Si unaona kwanza kiveterani hapa? Mimi ni veterani. Sasa wale ni professional footballer, ndio maisha yao.
Na wapo kazini.
Na wapo kazini. Mchezaji una receiving ball yake, ukiangalia first touch yake, namna ambavyo na create nafasi, huwezi kusema kwamba huyu ni professional footballer ambaye ni mkubwa. Unanielewa? Kwa hiyo sisi bado tunahitaji maboresho makubwa, na ni bora tumefungwa, tungeenda Pemba tungeaibika. Mimi nakwambia tungeaibika kwa sababu wachezaji wa Yanga wote wameenda Pemba, wametoa Pemba leo.
Mngeenda Pemba kwa sababu mngekutana
Maana tungepigwa hata bao 3 au bao 5, tungefungwa na Yanga mara 7, si aibu hiyo?
Kwa ni afadhali.
Afadhali tumefungwa na Azam, sio story. Ndio tungefungwa na Yanga ni story ya nchi hiyo.
Mara 7 mfululizo.
Ndio nakwambia bora tumetoka, kwa sababu mimi nilikuwa uwanjani siku ile mpaka najiuliza, ukiangalia dakika 90 shot on target 0. Can you imagine timu kubwa kama Simba inacheza na Azam ya under 20, shot on target 0. Mwangalie Jean Charles Ahoua namna alivyocheza, mipira mingi alikuwa anapewa, alikuwa anapoteza. Jonathan Sowah amefanya touching balls kwenye eneo la 14 zone mara ngapi? Amegusa box la Azam mara ngapi? Haizidi mara 3. Kafanya ile kapokea mpira kwenye box ya mpinzani mara ngapi? Muhesabie. Haizidi mara 2. Ana shot on target 0. Maana yake tulikuwa na safu ya ushambuliaji butu siku hiyo. Eneo la kiungo ambao amecheza Alassane Maodo Kante pamoja na Nabi Kamara lilikuwa na ubora gani? Kikongwe Himid Mao amewazima pale. Yaani kikongwe Himid Mao amewakata umeme wote pale katikati. Ana receive mpira, anafanya interception, anapoka mipira, anapeleka mbele. Himid Mao Mkami. Hivi hii ndio timu tunayotaka sisi? Tarehe 21 Esperance Tunis. Tutafanikiwa kweli? Na maswali mengi sana.
Mshaanza kujikatia tamaa.
Kuna kiongozi nisafiri naye kwenye boti. Nikamuuliza bosi, kwa timu hii tarehe 21 tutatoka? Akaniambia tuombe Mungu.
Bosi huyo.
Kuna kiongozi wa timu nisafiri naye kwenye boti moja. Nikamuuliza kiongozi, kwa timu hii ambayo tunapigwa na Azam, leo Azam tumekuwa mteja wake mara ya pili atuonea. Yaani sio mteja wa Yanga, si mteja wa Azam. Tarehe 21 tutavuka. Akaniambia tuombe Mungu. Unajua maana yake?
Tuombe Mungu.
Yes, ni kiongozi mkubwa kwenye bodi ya kurugenzi. Kaniambia Dr. Mo, tuombe Mungu.
Kiongozi mwenyewe hana imani na timu yake.
Unafahamu maana yake hiyo ina maana gani?
Ina maana gani?
Ya kusema tuombe Mungu. Maana yake mwenyewe hana assurance na timu yake.
Lolote linaweza kutokea muda wote.
Eh?
Anamaanisha kwamba yote inaweza kutokea muda wote.
Jamani, nyinyi acheni. Timu yetu ya Simba bado inahitaji maboresho makubwa kwenye benchi la ufundi, inahitaji maboresho makubwa kwenye pichi.
Dr. Mo, umekutana na hili swala wachezaji wanakuwa bora.
Wanatupigia kelele nyinyi, wakaa kimya.
Ndio.
Tutakata. Umekutana na ili swala wachezaji wanakuwa bora kwenye timu ambazo wanatoka, wakija Simba viwango vinashuka, wakiondoka Simba viwango vinapanda.
Of course lipo hilo jambo. Ukimwangalia Valentine Mashaka leo, Valentine Mashaka alikuwa ni moja ya goal getter wazuri, washambuliaji hatari sana. Ametoka Geita Gold akaja hapa mechi tatu tumemshuhudia hapa KMC uwanja huu ambao tumecheza leo, amescore mabao matatu mechi nne goli nne. Cha kushangaza hatujui scenario ya Valentine Mashaka iko wapi. Leo viongozi watuambie Valentine Mashaka iko wapi? Tunakuwa kuletewa Mwangosi. Nani?
Mwangosi wanamuita
Ni Baraka Mwangosi.
No, Baraka Mwangosi.
Aitwa Baraka Mwangosi. Tumemwacha mchezaji anaitwa Valentino Mashaka ambaye kwenye michezo ya chani alikuwa top scorer wango. Leo yuko wapi Valentino Mashaka? Viongozi wamempeleka wapi? Leo tunaletea scenario za kurudishwa kwa Chama. Mimi kwangu mimi Chama big no. Kikongwe Chama hataki kurudi Simba.
Huhitaji kushuhudia akirudi licha ya historia ambayo aliweka akiwa na Simba.
Anakuja kuofa nini Simba kikongwe Chama? Leo Chama miaka 40 na kitu ni kaka yangu, ni kikongwe, anarudi Simba fanyaje? Kule alikokuwa Yanga Afrika amedeliver nini kwa muda wake? Alikokuwa Singida Black Stars amedeliver nini? Simba anakuja kufanya nini ambacho hajawahi kufanya? Chama ameondoka Simba, anatuambia kwamba nakwenda Yanga kuchukua kikombe cha CAF Champions League. Je, leo Simba inaweza kuchukua CAF Champions League?
No.
Anarudi kufanyaje? Alisema anafuata makombe. Maana yake yeye alikuwa kule tulikuwa na mtu ambaye alikuwa hana uwezo wa kutupa kikombe, hatujui. Kwa Chama alikuwa hana uwezo wa kutupa kikombe bila kujua. Akatukimbia, akaenda Yanga, akasema nimekwenda kule timu ambayo na uhakika kuchukua ubingwa CAF Champions League. Alichukua?
Hajachukua.
Leo anakuja Simba kufanyaje?
Lakini ukiangalia eneo lake toka ameondoka, mmepata mbadala sahihi.
Ukimsikiliza Profesa Gegeni, mmoja wa maprofesa wa mpira duniani, ambako filosofia yake ya Gegeni pressing ndio imekuwa inherited duniani kote. Huu mpira unaosikia pira sasamba, pira la Brazil, pira biriani, pira la Uholanzi, pira la Barcelona la Basia, limetokana mtu mmoja tu Gegeni, Profesa Gegeni. Alisema kwa Kiingereza, in order for a player to perform there is four articles entity ambazo anatakiwa awe nazo.
Ambazo ni zipi?
Ya kwanza akasema ni kuna aspect ya au article ya age, umri.
Umri.
Umri una matter. Umri Ndio maana unamwona Hamadi Diarra anasumbua pale AFCON.
Una matter.
Unamwona Ibrahim Diaz miaka 22 yuko Madrid, acheza Madrid, yuko Morocco anasumbua dunia kwa sababu energy, umri unamruhusu kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Maanake kuna age nzuri, maanake speed yako, maamuzi yako ya haraka na vitu kama hivyo. Hiyo ni aspect ya kwanza. Aspect ya pili amezungumzia personal technical and ability ya mchezaji, uwezo wako mchezaji binafsi. Tatu amezungumzia mental toughness ya mchezaji, saikolojia ya mchezaji ni determine performance yake uwanjani. Nne kazungumzia nne age, mental toughness. Nne kazungumzia physical aspect, maana yake fitness level ya mchezaji. Ndio maana leo Chama anaweza dakika 120 yule. Nimemtizama Chama akiwa Singida Black Stars na timu ile ya Arabu, anatembea muda wote uwanjani kwa sababu fitness level yake iko wapi?
Iko chini.
Leo Chama arudi Simba kufanyaje? Kwangu big no.
Hautaki kusikia.
Mimi tofauti na mashabiki wengine kabisa, yani kwamba Chama muda wake ushaisha. Hivi Simba hii inaenda miaka 90 sasa toka kuzaliwa kwake, bila Chama hawezi kufanikiwa.
Itafanikiwa.
Mawazo mgando hawa kwa bila Chama Simba kufanikiwa. Wapo wachezaji wazuri zaidi ya Chama ambao tukatuwalete waisaidie klabu, lakini sio Chama.
Nikupe panga Dr. Mo.
Sema.
Pitisha panga kwa wachezaji wa Simba ambao unaona hao wanastahili kuondoka kwenye viunga vya Msimbazi. Unaondoka na nani?
Wako wengi lakini siwezi kuwataja kwa sababu wengine rafiki zangu. Sasa nikiwataja maana yake urafiki wangu utakuwa ni urafiki wa mashaka. Ila wako wengi tukiwa pigwe panga waondoke. Wako wengi sana.
Unaonaje kiwango cha kocha wenu mpya Steve Barker?
He is a good coach. Ni kocha mzuri. Lakini ana wachezaji gani? Unaona? Uongozi unamsaidiaje kushinda? Duniani kote makocha wanasaidia kupata matokeo. Nyie si muombe Taifa Stars na Morocco. Kocha amesaidia kupata matokeo. Ungekuwa ni uwezo wa kocha Taifa Stars ingepita. Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Je, management yetu sisi ya klabu ya Simba inasaidiaje, unamsaidiaje kocha Steven Barker kupata matokeo? Hapo ndio swali. Makocha wa Yanga, Yanga hata ukafundisha wewe itashinda kwa sababu kocha wa Yanga anasaidia kupata nini?
Matokeo. Wachezaji wanajituma.
Wachezaji wanajituma na management ina participate.
Kwenye nafasi yake kuisaidia klabu kupata nini? Matokeo.
Dirisha dogo la usajili ndo hila hapa na siku zinaendelea kuyoyoma. Upande wa pili
Wametusajilia kimya kimya. Baraka Mwangosi hata kumpost kwenye page wameshindwa kwa sababu hawana assurance na mchezaji huyo. Wanajua kile leo tuna midomo tutaongea. Wasajili wachezaji wazuri wapostie kwenye page tuone huyu mchezaji kweli ni mzuri. Sio usajili wa kishikaji, si hatutaki. Yaani leo kufungwa Simba tushazoea yani. Yaani unafungwa
Unaitwa wagawa utamu.
Ni mtihani sana.
Unajisikiaje kuwa mgawa utamu?
Vibaya mno. Vibaya mno.
Kwa tumalizie na lipi kabisa unaiona Simba wapi na nini kirekebishwe zaidi ili mambo yawe mazuri kidogo?
Maboresho ya kikosi kizima. Klabu ya Simba inatakiwa ifanye maboresho ya mfumo na kikosi kizima ili turudi kwenye ubora. Lakini tukianza masuala ya kupeana faraja, kila siku tunafungwa hapa. Kuna watu kazi yao kupeana faraja. Oh, shauri tukiwa stronger, we will come back stronger.
Tutarudi tukiwa imara zaidi.
Tupo kwenye raha na shida. Siku zote mambo hayo tuyaache, ndio atuchelewesha sisi. Simba tunaferi kuanzia kwenye matawi mpaka juu. Hapo ndio tunapoferi sisi. Watu wanataka kuzungumza ukweli. Tunaoneana haya kwamba kusema ukweli utamkwaza mtu fulani. Hapo ndio kuna shida. Magufuli hayati, rais wa awamu ya tano, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo, alipotaka kuinyoosha nchi hakumuonea mtu haya, aliwaadhibu hata rafiki zake na ndugu wa damu. Kwa hiyo ukitaka kuikomboa taasisi au klabu hutaki kumwonea mtu haya, nyoosha ili mambo yaende.
Nasikia mnamtaka goalkeeper Yona Amos, lakini pia Young Africans wameingilia hilo jambo naye wanamtaka.
Kama Yanga ameingilia hatuwezi kumpata, sababu sisi tutakuwa na vikao vingi, kikao kimoja wanalipa hela.
Asante Dr. Mo.
Kila la heri.